Sema kweli rafiki yangu shemeji mzuri bwana. Hongera bwana, umejua kuchagua rafiki. We.
Najua mimi nakusikiliza vizuri, niambie vitu vya maana muda huu, kumbe unaanza kuniambia bila shemeji. Kuwa na shemeji mzuri, kuwa na demu mzuri, kuwa na mke mzuri kunahitaji roho kubwa. Kabla.
Ah.
Wewe unafikiri kumiliki ule huyu kamuita, huyu kamuita, huyu kamuita hivi, wewe unafikiri kuivu vetu wivu wako wa shilingi 10,000 pale unafikiri unaweza kumiliki? Unahitaji kuwa na roho na uwe mvumilivu, wewe utaweza.
Sasa una roho. Wewe roho sisi.
Mm?
Wewe shemeji yako yule mimi nimemchukua, sawa?
Mm.
Hela hana kama unavyoona.
Mhm. Mm.
Sura kalisi kwa baba yake.
Kweli.
Shepu tunafanana, mimi tunazungumza tukiongozana barabarani huwezi kujua mwanaume yuko wapi, mwanamke yuko wapi.
Sahihi.
Alafu unasema wewe una roho. Wenye roho sisi.
Sasa ana ladha gani? Wewe jitu basi, kila ukiliomba picha kisa mmeachana, basi yeye tena ndo ukiliomba picha lilivyopendeza sasa hivi limenawili, basi unaliomba picha linakutumia picha limegeuka. Ndio inakuonyesha sijui ndio ushangae ule mshepu wake, sijui kapata bwana sasa hivi ana vihela hela. Eti ukiliomba picha linapiga picha limegeuka limejibinua hii. Sasa mimi niangalie ule mchogo wake.
Sasa si bora wewe. Mimi na demu wangu mmoja hivi yuko Moshi huyo. Kila nikimwomba picha ananitumia picha ya sura. Kusema kwa na sura nzuri.
Chaga huyo.
Kila nikimwomba picha ananitumia picha ya sura. Ah, sasa najiuliza hivi huyu demu nyoka miguu nao.
Miguu hana.